Jumapili ijayo tutawapatia nafasi wengine pia na washuhudia. Sifu Yesu. Kupitia kwa nguvu za madhabahu, mambo yaliyokuwa yakitamanika ndani ya moyo yanarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio naona umuhimu wa kuwa na madhabahu yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni kwa nini Bwana alikuwa anapanga lingine ule mwezi wa 5 aliponiambia juzi Jumatatu kwamba mwezi wa 5 rudia ibada. Nataka nikuonyeshe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nami natamani nikione. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo natangaza rasmi mwezi wa 5 tarehe 18 taweka ibada ya kuvunja uchawi wa nyungu tena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyingine nilikwambia tunavunja madhabahu za uchawi wa nyungu pamoja na wachawi. Sasa hivi wameenda wawili double. Wengine wako hospitali. Yesu awasafirisha hao hospitali, wasiamke. Asifiwe Yesu. Wasiamke. Mmoja atumwe hapo adunge mchawi sindano hapo hospitali. Aende. Asifiwe Yesu. Tumechokana na wao, hata kama wananisikia sauti hii wasikie huko. Asifiwe Yesu. Wacha nikupatie matangazo mawili matatu alafu nihubiri dakika kidogo. Maana shuhuda tayari mahubiri. Si umebarikiwa tayari? Ama usikii raha? Mimi nasikia raha, hata nasikia nisihubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu kama anakuhangaisha maishani mwako na yuhai, huwa hakupi amani, hakupi freedom yako, anakufunga kila mahali. Sasa wakati anapoondolewa huyu Uzia, wengine humuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri kuta hizi za wachawi ziondolewe, maana tukiwaambia tuwaombee waokoke, hawaokoki haraka. Bwana Yesu asifiwe. Najua neno la Mungu lilisema hakuna mchawi katika Israeli wala Yakobo. Nilifunga hiyo chapter. Kwa hivyo hakuna kuombea mchawi aokoke. Mimi sina neema kukuombea mchawi aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni bomu uende hospitali. Sasa kama mchawi kweli, jitibu mwenyewe. Amevikwa mpira mchawi. Na ni mchawi na ameshona mpira. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mmoja iongeze mitatu hiyo mipira. Kama ni mitatu hiyo minne. Iongeze mipira tu. Asifiwe Yesu. Natamani wiki ijayo itakuwa tarehe 2. Niko na ibada nyingine nataka nifanye ya tarehe 9 mwezi wa 3. Hii nayo nataka nivunje uchawi mwingine ambao umenisinya katika maisha mwangu. Uchawi ama vifungo vya kiuchawi vya kuzuia vijana na wasiweze kuingia kwenye ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Wanafungwa wasiingie kwenye ndoa. Sasa Jumapili ijayo itakuwa tarehe 2. Naomba vijana wale wenye hawajaingia kwenye ndoa, vijana na wamama ambao ndoa zao zilivunjika. Asifiwe Yesu. Sasa nataka mnipatie ile list ya majina. Imebaki siku ya leo tu. Singependa mnipe Jumapili, maana kazi itakuwa imeanza ile Jumapili. Kwa hivyo itakuwa ni maombi ya siku 7, tarehe 2 mpaka tarehe 9. Lakini vijana mtaingia maombi ya siku 3, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Vijana ambao hawako kwa ndoa, wamama ambao ndoa zao ziliharibika, hao ndo nawahitaji. Mwingine anasema baba, kuna baba ndoa yake iliharibika baba? Wapi anyoshe mkono? Baba mwenye ndoa yake iliharibika. Ndoa yako iliharibika. Mama yu hai ama alikufa? Yuko. Wapo mnawasiliana. Na kuna kumwambia aje haje. Tangu uingie hapa mnawasiliana. Si Yesu ni mzuri, pigie Yesu makofi. Sasa pia na wewe utaingia kwenye hii ibada. Vile umeanza kuwasiliana mbali kwa simu, tutamleta live. Muwasiliane vizuri. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo mtanipatia majina leo. Kuna mwingine hakushuhudia. Yule pale, asifiwe Yesu. Maogopa kushuhudia. Ama utashuhudia wiki ijayo.
Amesema atashuhudia wiki ijayo. Kwa hivyo mtanipatia majina alafu mnipatie leo leo. Kwa hivyo utapeleka majina kwa kiongozi wenu ama hawa secretary, nipate majina yote vizuri kabla niondoke hapa, nipate majina. Alafu nyinyi mtaingia maombi siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Hii haina haja ulete sadaka hii unless ukipenda ndani ya moyo wako mwenyewe. Ni huduma nilipewa na Mungu nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuvunja vifungo vya kuzuia vijana wasiolewe. Hizo ndo na nilipewa na Mungu nifanye hiyo huduma. Mnaweza mkawalika wakuja washirikishe kwenye hayo maombi. Kwa hivyo ile ibada ya tarehe 9 mwezi wa 3, deliverance ya kwanza tutaanza na hao vijana hapa. Asifiwe Yesu. Lingine ni kusisitiza kwa ajili ya tangazo lile la kununua ploti yetu inaendelea mahali hapa. Tulitangaza kwamba mwaka huu tunaenda na hiyo project moja mpaka Disemba. Asifiwe Yesu. Kwa hivyo kile kiwango ambacho uliweza kuweka kwako kwa 6,000 na 10,000 unajiplani wewe mwenyewe. Lakini kabla utoe hiyo pesa unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu kanisa tumekomaa. Si tujipigie makofi. Mungu ni mzuri. Tangu tuanze tumefikia mahali pazuri. Ona watu wakitoa vizuri bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akupe roho ya Solomoni umjengee Mungu madhabahu. Ikiwa hii madhabahu twailipia hapa kila mwisho wa mwezi na Mungu anatutendea haya, je, tukimjengea permanent? Sinai atatujengea permanent? Ndio maana alimwambia Daudi ya kwamba wewe hutanijengea madhabahu, lakini mtoto wako atanijengea madhabahu, nami nitamstarehesha. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi huwa naombea wale wanaokuja kutoa kwa ajili ya plot ya kanisa. Huwa anamwambia Mungu, ulisema utatustarehesha, naomba umstareheshe huyu. Na ile neema ya miujiza iko, sikufichi. Hakuna vile utamjengea Mungu, Mungu akose kukujengea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuko hivi tulivyo ni kwa sababu tuliishi maisha ya kumjengea Mungu. Niliwahi pasua minazi nikijenga kanisa. Niliwahi chimba, nilijenga kanisa mimi. Wenzangu wakilipwa mimi nasema sitaki kulipwa. Nilijenga kanisa. Natoka shuleni naenda kujenga kanisa. Huko tengeneza makuti, nilitengeneza benchi za kanisa, kuzigonga na misumari. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku utajengea Mungu, Mungu akose kukujengea. Wewe jiulize, madhabahu ni ya kukodisha hapa. Lakini Mungu hakai kama ni wa kukodisha, akuwa permanent kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, kuna makanisa mazuri, madhabahu nzuri zimejengwa vizuri, kila mahali mpaka kwa madhabahu ni mataa, kila mahali ni kila kitu, yaani tiles kila kitu. Lakini watu wanaomba hapo na hakuna kitu kinashuka. Asifiwe Yesu. Lakini hapa ni mavumbi na unaweka mguu kwa madhabahu na bebwa na lift unaenda juu. Asifiwe Yesu. Bwana hatazami uzuri wa mtu. Wapo wachungaji wana vitambi kuniliko. Nashukuru Bwana sina kitambi. Wapo wana vitambi na afya. Bwana Yesu asifiwe. Wana afya mpaka wengine wakaniambia juzi, utaambua ni ukimwi wewe, funga tu. Nikamwambia sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Wako na vitambi lakini akiekelea mkono kwa mwenye homa linazidi hilo homa. Asifiwe Yesu. Lakini Bwana hatazami uzuri wa nje, anatazama moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uzuri zaidi Bwana atatutendea. Nami nashukuru Mungu si wale wachungaji wenye tamaa za pesa. Asifiwe Yesu. Niliwatangazia kwamba nilipeana deposit ya hii speaker, ndio nikaipewa. Nafikiri nilitangaza ile tangazo. Nilipewa speaker nikatoa deposit. Mnakumbuka nilisema hii? Hiyo deposit niliyotoa kupewa ile speaker, nilimtuma Mama Agnes akaenda akaichukua mahali. Nikamwambia nimepata speaker, nenda kanitafutie pesa hata kama ni za kununua uletee.
Akaenda akatafuta mahali akapata akaleta. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua ile speaker nikaja nayo hapa, ambayo ilikuwa turegeshe ngapi? Elfu ngapi? Ilikuwa turegeshe 12,000. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zina faida 12,000, na ile speaker nilikuwa nimeuziwa 48,000. Hii base speaker nikalipa 10,000 nikapewa. Ilikuwa bado ngapi? 38. Ilipofika mwisho wa mwezi nilipopata mshahara nikapeana 10,000. Zikabaki 28. Bwana Yesu asifiwe. 28 pamoja na zile 12 ambazo tulikuwa tunadaiwa zikalipwa kule zitakuwa ngapi? Kwa ufupi ni 48 minus 10 na baki ngapi? 38. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulipomaliza ibada ya kuvunja madhabahu, kaenda akachukua fedha zile za kuvunja madhabahu hapo, kaziongezea, tukamalizana na ile speaker. Hatudaiwi mpaka leo hata shilingi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile ni ya Grace of Healing Center. Hata shilingi hatudaiwi. Nilienda akampatia cash money za kuvunja madhabahu ya uchawi. Unaona pesa zikitumika hivyo ndio umesikia wachawi walifanya nini? Walikufa. Umepata ufunuo? Zikitumika vibaya ndio mambo hayatendeki. Lakini zikitumika vizuri, hiyo spika ikidunda hapa, mchawi anayepandishwa pressure kila lisaa. Asifiwe Yesu. Lakini ukizipeleka Almansura hawafi. Asifiwe Yesu. Lakini ukizipeleka kwa madhabahu ya Mungu, madhabahu inapiga mchawi, yaani hawatalala tu milele. Ndio maana yule mama anaambiwa waniroga wewe, waniroga wewe. Asifiwe Yesu. Si ni mzuri? Kwa hivyo kuanzia leo hatudaiwi speaker. Tena baada ya kama hatudaiwi hii, tukapewa kengine kale pa. Bwana Yesu asifiwe. Kale na kwa hatudaiwi hata shilingi kale. Zile kelele unasikia hapo hatudaiwi hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Sina sikia hizo kelele huko zatoka vizuri. Ninyi hamsikia, hao wanasikia. Ile nayo hatudaiwi. Viti tulikuwa tunadaiwa shilingi 8,000. Hizi viti nyeupe. Tulilipa 10,000 zile za kujiregister kama kanisa. Zote kwa jumla zilikuwa zimefika 10,000. Nikazichukua kenda akachukua hizi viti 36. Kila kiti shilingi 500 5. 36 na kuja ngapi? 18,000. 18,000 nikampatia 10,000 hizo viti, kabaki 8,000. Bwana Yesu asifiwe. Jana akampatia 2,000, bado 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Halafu namdai viti 10 anipatie hizo hizo bado. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia, pastor, naondoka leo Jumamosi naenda kuchukua speaker zangu zingine kama hizi, lakini full range. Kuna mtu nilimpatia akapigisha siku 4 aniregeshe na haja niletee. Nipatie fare niende, maana tumebebana mzuri sana. Nikirudi hizo speaker moja atakupatia, uende ukafanyie injili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mzuri, atuchangii vyombo hapo, zaletwa na Yesu mwenyewe aliye hai. Bwana asifiwe. Ingawa anazileta kwa machungu ya kuwa wachawi, alafu vyombo zake. Chawi anakufa, spika laja. Bwana Yesu asifiwe. Vile linaendelea kupiga hapa, ndio venye wachawi wanapata tabu kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya next week tarehe 2 mwezi wa 3, program ya ibada, atakayongoza ibada ni Mama Agnes, ataongoza ibada. Alafu Margaret tutaweza kushikililia ibada ya asubuhi. Matangazo itasomwa na Gladys Katana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo haya ndio matangazo machache ambayo nilikuwa nataka kuweka wazi ya kwamba Mungu wetu ni mzuri, ametupa neema na sasa tuko na speaker na kule pia tuko na speaker. Sasa tuko na speaker nzuri, tunaweza tukafanya crusade mzuri mzuri bila shida yote. Sasa wale wa kupanga crusade, pangeni crusade. Tuanze hapa crusade, tuhubiri. Na ile kupanga crusade mtapanga hiyo Jumapili itakuwa ipangwe na kilo moja ili tuweze kupata kikombe cha chai hapa, watu wote wasiende nyumbani.
Ibada ishe saa 6, saa 7 ibada ishe saa 6:30 sharp ka. Sasa ndo kunywa chai, tukunywe chai tumalize, tuingie uwanjani. Maana watu wanatuulizia, mbona pasa sungetoka hapa nje? Bwana asifiwe. Wanasema sungetoka hapa nje. Hiyo speaker hiyo nataka tuisikie, tuione hapa nje. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu anga kwa mavitu imeanza kufunguka. Watu wa huko wanaanza kuja kanisani. Asifiwe Yesu. Nataka niongee neno moja kwa ufupi zaidi. Kinipatia dakika kidogo taweza kubarikiwa na Mungu. Juzi Jumatano niliweza kuongea topic mbalimbali, lakini nikaanza na topic kuitwa laana. Nikaongea hiyo topic ya laana na nikaongea kwa taratibu, kwa upole zaidi, kila mmoja akaweza kuelewa wale ambao walikuwa mahali hapo. Na nashukuru Mungu sababu wengi tumeweza kuwa na ukomavu kiasi ya kwamba tunapata nafasi tunakuja katika ibada ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napoongea naona kilio, naona kilio na naomba kile kilio kiwe cha mchawi. Asifiwe Yesu. Naona kilio hapa. Naomba kiwe ni cha mchawi afe huyo. Asifiwe Yesu. Naomba kiwe ni cha mchawi kile kilio nachokiona hapa. Afe vizuri. Nikaongea kuhusu laana juzi Jumatano, nikafundisha vizuri kuhusu laana na nikapeana nafasi ya watu kuuliza maswali. Watu wakauliza maswali mpaka wengine wakasema basi pastor, itabidi tuje tufanye ibada ya kuvunja hizi vitu zinaitwa laana. Bwana Yesu asifiwe. Na niliongea kuhusu laana za kitaifa, laana za ukoo na laana mbalimbali ambazo unaweza ukazipata maishani. Na laana huwa zinaacha mtu asiweze kuwa huru katika maisha yake, zinamfunga mtu. Na nitakuja kurejelea hiyo topic ya kuhusu laana ili tuweze kuelewa sote kwa pamoja, alafu ndipo tuweze kupanga ibada ya kuvunja laana. Leo nataka niongee kuhusu utumwa. Utumwa. Taongea kwa ufupi. Nitaongea hiyo point ya utumwa na nitaweza kugusia pointi zingine mbalimbali kwa huo ufupi bado, maana niliona kwamba kuna wengine huja kanisani na katoka akawa kuna swali, lakini nikigusia topic mbalimbali zinakupa wewe kujibika kwenye ile swali lako. Pengine umewahi kujiuliza laana nani, utumwa ni nini? Lakini nitaongea kwa ufupi zaidi. Tuamini Mungu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapozama mfalme kwa dakika hizi kwa neno lako mfalme. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu uweze kuwa mwalimu mwema, utufunze, tupatie upana na urefu wa neno lako, liwe upanga, maana hakuna siku utatuma neno lako bure, ni sharti litimize mapenzi yako. Bwana Yesu, tawala kipindi hiki kwa utukufu na uwezo wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaamini. Amen. Utumwa ni kutumikishwa kwa hali ama mambo fulani. Yanaweza kuwa si mambo ya kiungu ama yakawa ni mambo ya kiungu, lakini halisia ya utumwa ni kutumikishwa. Unatumikishwa ama unatumikia. Anayetumikia kitu huwa ni mtumwa katika kile kitu. Nitakueleza vizuri. Nitakueleza vizuri, utaweza kunielewa kuhusu hiyo utumwa. Ni ile kutumikishwa jambo fulani. Inaweza ikawa ni jambo ama ikawa ni mambo ama hali. Yaani kitu chochote ambacho si uhali uhalisia wa mtu ambacho anakifanya ni mtumwa kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Sikuzaliwa pastor wala sikujua kwamba nitakuwa pastor, lakini nikaja nikaokolewa. Malengo ya kuokolewa ni kwamba nimtumikie Yesu Kristo. Sasa ni mtumwa katika Kristo Yesu, na sasa ni mtumishi katika kutumikia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninatumikia Yesu Kristo. Sasa anayetumikia Yesu Kristo hata kwa tabia ile alionayo ya Kikristo ni mtumwa wa tabia ile ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mwingine, ukiwa umezaliwa vile ulivyo, kuna watu walizaliwa hawavuti sigara, lakini anakuja maishani anavuta sigara, anakuwa mtumwa wa kuvuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hakuzaliwa akiwa mlevi, alizaliwa si mlevi, lakini sasa amekuwa ni mlevi, ni mtumwa wa pombe. Na yule mvutaji sigara ni mtumwa wa sigara, mvutaji bangi ni mtumwa wa bangi. Bangi ndio bwana wake. Asifiwe Yesu. Na mimi katika Kristo Yesu ndio Bwana wangu, sasa ni mtumwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukianza kumulika kuhusu utumwa, tunaona tunapata ufahamu hapo. Kitabu cha Kutoka mlango wa 2 mstari wa 23 mpaka 25. Utasoma hapo, utajisomea tu vizuri. Kutoka mlango wa 2 mstari wa 23 mpaka 25. Mahali hapo panaeleza kwamba wana wa Israeli kuna wakati walikuwa na njaa, na hiyo njaa ilikuwa ni kali zaidi, ambayo ilikuwa hakuna chakula Israeli. Kote kulikuwa hakuna chakula, lakini chakula kilikuwa Misri wakati huu. Sasa katika hali ya kuuliza uliza, wakabidi wakashuka Misri, mahali kwenye Yusufu alikuwa yuko kule, alikuwa amehifadhi kile chakula. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amehifadhi kile chakula kwa hekima ya ndoto iliyotoa na mfalme akaitafsiri. Sasa njaa ile ikabidi hawa wana wa Yakobo wakateremkia kule Misri. Walipoteremka kule Misri, kulikuwa na mfalme akitawala, ambaye yule mfalme alikuwa anampenda Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa anampenda Yusufu, kuna sababu zilizofanya mpende Yusufu, maana alikuwa ametafsiri ndoto na akawa amewekwa kwenye waziri ya agriculture, yani hazina ya vyakula. Sasa ikawa chakula kiko kule. Hawa wakateremka pale. Walipoteremka pale wakaendelea na maisha yale yale, yule mfalme akiwa anampenda Yusufu. Lakini ghafla yule mfalme akaja akafa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokufa sasa wana wa Israeli nao wakateremka wakawa kule. Walikuwa wakiishi vizuri, lakini yule mfalme alipokufa akatawala mwingine alikuwa anaitwa Farao. Yeye hakumpenda Yusufu na wana wa Israeli. Sasa kile alifanya, aliwafanyisha kazi zisizo za haki. Yaani aliwatumikisha kwa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa akawatumikisha, ndiposa tunapata neno utumwa. Yaani aliwabebesha mizigo na shida mbalimbali kwa ajili ya manufaa yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakateseka. Maandiko yanasema kwamba walilia usiku na mchana kwa sababu walikuwa wanatumikishwa mambo ambayo si haki. Hii ni sawa na kwamba mwanadamu halisi, kuna ule uhalisia wa mwanadamu. Sasa anapofanya kitu ambacho si uhalisia wa mwanadamu, roho hugua. Maandiko husema hivyo, roho hugua ikatamani makao yake. Ndio ile unapata mwanadamu anakuambia nimelewa, lakini siku moja nitaacha kulewa tu. Huwa ni roho yake imeanza imeugua. Bwana Yesu asifiwe. Ushaisikia mlevi amelewa alafu anakuambia mimi naona nitaacha ulevi. Huwa ni roho imeugua. Maana inatumikishwa mambo ambayo sio. Sasa walipotumikishwa hawa, walipolia na kulia, Mungu akawatoa kwenye ule utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maandiko yanasema hivi. Naendelea kutafsiri neno utumwa, alafu nikuelezee vizuri. Maandiko yanasema kulikuwa na Naamani, jemedari wa jeshi la Washami. Alikuwa mtu hodari wa vita ambaye aliwapa Washami ushindi katika vita vyao. Na alikuwa ni jemedari, mtu mwenye nguvu wa kuheshimiwa na kuogopwa. Lakini maandiko inamtoa dosari, inasema lakini alikuwa na ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ana nguvu zote na ni hodari, shupavu, ana uwezo na ni mkuu wa jeshi la Washami, lakini ana ukoma, ana utumwa wa ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Ana ukoma, ni mtumwa katika ukoma, yani ana hiyo weakness, anatumikia kifungo cha ukoma. Sasa alitabiriwa, aliambiwa na yaya wake kwamba laiti bwana wangu angekuwa kule Israeli angetabiriwa, maana kuna nabii wa Mungu kule. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nikupeleke huko zaidi, lakini nakuletea picha kwamba ni mtu hodari lakini ana shida ya ukoma. Ni maana kwamba ana utumwa. Ndipo nasema utumwa unaweza ukawa ni magonjwa. Magonjwa ni utumwa na ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Si baraka, ni laana. Aidha ni mchawi aliitupa, alafu inaanza kufanya kazi kwako. Kitu chochote ambacho kinakushinda uwezo wako kukiacha, umtumwa katika kile kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nilikuwa na tabia ya kubeti kitambo, mama yenu ni shahidi. Mimi nilikuwa na betiaji yule shupavu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vitabu vyangu kwa nyumba ambazo ulikuwa ukienda hapo utapata kumeandikwa kifungu cha Biblia. Hakuna. Ukienda hapo nimepredict game. Nikijaribu kuacha ninashindwa kwa sababu ni mtumwa katika kubeti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa nikibeti hivyo, nikijaribu ninashindwa. Ndiposa naongea kuhusu utumwa, ile hali ambayo inashinda uwezo wa mwanadamu, kumtumwa kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hali ya kubeti wakati huo, nikaja nikawa na utumwa mwingine na tabia nyingine ya kukopa agent yule, agent huyu, agent huyu, agent huyu, merry go round. Asifiwe Yesu. Naponya mtu hapo. Sasa nikipata mshahara mwisho wa mwezi nalipa huyu hapa, alafu namuinamia magoti chini anikopeshe tena. Nichukue nyingi, nikalipe huyu nikope tena hapo, nikalipe huyu nikope tena hapo. Yaani naenda hivyo. Asifiwe Yesu. Sasa nikawa mtumwa wa hayo mambo. Utumwa, uzuri nimekutafsiria, ni kutumikishwa kitu ambacho haukuwa nacho. Kinakuja kinakuja kama najaribu kutoka wezi, umtumwa wa hiyo hali. Ukitoka kwenye hiyo hali, wewe si mtumwa wa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndivyo nilienda hivyo nikijaribu kutoka, nayo ni merry go round. Sasa kuna kibarua. Hiyo ni cheni kwa hivyo. Sasa nilikuwa natembea kwa uhatari mkubwa sana, uhatari mkubwa. Maana ilikuwa nikilipa hapa, alafu aseme sikukopeshi tena huyu hapa. So unaona hao wengine watanizunguka. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu wanapitia hivyo. Kuna siku nilitangaza akasema kama unapitia hivyo nione nitakusaidia ushauri. Sasa na kushuhudia nilipitia hapo. Mama yenu shahidi. Uzuri mama yangu mzazi yuko hapa. Piga Yesu makofi. Asifiwe Yesu. Uzuri haya ya Bwana afundisha. Mama yangu mzazi yuko hapa. Niliwahi enda mkutano kwa nyanyangu mzaa mamangu na mamangu akiwa hapo. Mkutano ninaonywa. Hii tabia ulichukua nani wewe? Mamangu. Mimi sijaona mtoto kama wewe. Mtoto wewe utakuwaje wewe? Badala nisaidiwe nikafie kwa na maneno hapa. Kila mmoja akasema atanisaidia na pesa, ndugu yangu mkubwa akasema atatoa sijui pesa ngapi. Asifiwe Yesu. Nyanyangu mzaa mama tena akanitukana kabisa. Yaani nikateteshwa hivyo hivyo. Hakuna mwenye alitoa pesa hata moja. Mwenye alisaidia ni mamangu mzazi. Akanisaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa mtumwa wa hizo hali. Ukisikia kuna agent anauza pesa, wasikia tamu, watamani uende. Yuko mtu uko hivyo hapa. Pesa ni tamu, ukizishika hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na si wa Kristo peke yake, hata wapo watumishi wana utumwa wa madeni. Apate pesa kama hiyo tena hawezi kulipia spika. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mashahidi. Pesa kama hiyo mchungaji anaweka mfukoni. Nyingine ya sadaka yari ikitoka mchungaji anaweka mfukoni. Kama ni kununua viti, kanisa tununue viti hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia kanisa tununue viti, tuchange. Kutoa kuna baraka mwanangu, toa. Anakufinya ununue kiti. Zile amechukua ameingiza mfukoni. Anakuambia ukitaka baraka toa mwanangu. Mkono toa ndio unabarikiwa. Anakushambulia na mapoints mpaka unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwenye hayuko na utumwa huo amejua kule anaenda. Mpendwa, kuanzia leo kama una maono katika maishani mwako, fight kwa maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kusefu kwa ajili ya kufight kwa maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Si laiti sasa ukiangalia unajua huyu pastor yuko serious katika maono yako. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nikachangiwa pesa pale asikutoka hata shilingi. Maana nilikuwa nasema kwenye utumwa. Mara nasikia wewe kuna jamaa kule anauza pesa. Nauliza wapi? Nipe namba yake ya simu. Taenda huko. Niliwahi chukua gesi kapeleka ndani. Huyu bwana ameniuzia speaker. Alisema tumetoana mbali. Tumetoana mbali kwa sababu nilikuwa nikimpelekea pasi, gesi. Asifiwe Yesu. Maana kuna nani? Hakuna nani nilikuwa nikimpelekea hizo vitu. Aponya mtu hapo. Gesi kisha napeleka ndani. Mama wa watu anakuja kutoka EPZ. Hii, asifiwe Yesu. Mama yenu alifanya kazi EPZ miaka 5. Hakuwahi toa hata shilingi kwa mshahara wake kwa banka. Hata shilingi hivi. Asifiwe Yesu. Hata shilingi hivi. Hata password ya ATM yake hajui hata leo. Mimi ndo nilikuwa niko nazo, naenda kutoa na beti na lipa madeni.
Tumikishwa. Unatumikishwa ama kutumikia.
Anaenda na mguu, anakopeshwa chakula kule kazini mpaka ateteshwa.
Anayetumikia kitu huwa mtumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sitamani mwanangu kupitia hayo maisha, sikufichi. Asifiwe Yesu. Alivumilia, akavumilia, akavumilia, akavumilia mpaka akaenda akasema na mama mkwe. Mama mkwe akafunga safari akaja akamuelezea mjomba pale kwa mwalimu Omari, alikuwa na chemist. Mjomba akamuelezea, mama mkwe akamuelezea mjomba. Wakaongea kama watu wazima. Mjomba akaniita. Unaitwa mpaka na wakwe wateta, unaitwa unaonywa, lakini bado usikii, wabeti tu, wabeti tu. Bwana Yesu asifiwe. Niliponea hivi nilikuwa bado kidogo niitwe kwa mkwe huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa ni mbaya. Ikifikia wakati ukisikia kuna mtu anauza pesa inapanda kama ile inaitwa ile wale steam. Steam inapanda kama steam, watamani ufike huko. Ndivyo ilivyo. Kuna utumwa mwingine mtu haachi. Unakuwa mtumwa wa hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nasaidia mtu. Utumwa wa madeni na utumwa wa utasa. Ukijaribu hutoki, uko hapo hapo. Wana wa Israeli walitumikishwa. Utumwa ni kutumikishwa kitu ambacho si chako. Yaani unatumikishwa tu, kiliwekwa hapo. Kwa mfano, juzi Jumatano watu waliuliza swali hapa, wakasema, Pastor, mimi kwetu nyumbani tuliulizwa, tuliambiwa kwamba na nyinyi wasichana hamtaolewa. Na wamekuwa hivyo, hawaolewi. Sasa hawa watu walitupiwa utumwa wa kutoolewa. Lilinenwa kama neno, lakini wamebaki wakitumikia kile kifungo. Utumwa ni kutumikia kifungo. Hiyo ndio maana halisi ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayefungwa anafungwa atumikie nini? Kifungo. Wapi? Gerezani. Kwa hivyo mtumwa yuko kwenye gereza, akitaka kutoka hawezi toka. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ambavyo Naamani alikuwa ni mkubwa, lakini ako kwenye gereza la magonjwa. Hatoki hapo, anatumikia ule ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapitia kipindi cha utumwa wa madeni, utaniona, nitakuja kusaidia vile ilivyotoka. Maana Takupa tu funguo, nilitoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa unaweza ukawa ni wa matatizo. Matatizo mbalimbali hayaondoki. Likiondoka hili linakuja hili. Yaani hayaondoki kwako. Ukiona hayaondoki ujue umtumwa katika hayo matatizo. Nimesema ninaongea pointi mbalimbali lakini nakupa hiyo utumwa. Na utumwa unaweza ukawa ni utumwa wa ukosefu. Yaani unakosa kabisa mpaka hata shilingi 5 unakosa kabisa flat. Bwana Yesu asifiwe. Najua unasema haiko hiyo, lakini iko. Na maisha yanakuwa ni hayo ya ukosefu. Sasa unatumikia utumwa wa ukosefu, hauna utele kwa maisha yako. Unatumikia tu ukosefu. Kuna mwingine anatumikishwa kifungo ya kwamba hawezi shika 10,000, hawezi. Zikija ni 5 hapo. Sasa akishika 10 na uliekelewa mipaka usifike 10,000, akishika zile 10 hivi ule zitaenda hata hatajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanatumikishwa katika kifungo kile kile. Wengine wanatumikishwa hakuna kupanda wala kuinuka. Sasa ni kutumikishwa katika kifungo cha kubaki chini. Bwana Yesu asifiwe. Utumwa unaweza ukawa tabia, kama vile nimesema nilikuwa tabia ya kubeti. Utumwa unaweza ukawa tabia fulani. Tabia. Kuna mwingine ana utumwa wa tabia kwamba akiambiwa neno hivi, wakati akielezewa anatamani umaliza saa ngapi? Ukimaliza tu anaondoka, anapeleka habari, utazisikia habari zimetoka na huko. Na umemwambia siri hapa, utumwa wa kutozuia siri. Anaongea mpaka ya nyumbani kwake na bwanake kwa watu. Asifiwe Yesu. Kwa kizungu anaitwaje hapo? Data collector, si ndio? Anachukua hapa anapeleka, hazuii siri. Akijaribu kuzuia siri, akijaribu ni 1 hour. 1 hour peke yake. Hapo ndo amejaribu hapo. Ako tayari anunue credit hapa, apige mtu huko. Ili mradi amepewa ujumbe breaking news. Zinamtatiza. Sasa anatumikia kile kifungo cha kutozuia siri. Na kuna mwingine ana utumwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Naongea kuhusu utumwa. Kuna watu wanaweza kuwa ni mtumwa, ni mtu mzima kabisa. Ni mtu amekomaa kwa miaka, lakini ana utumwa wa tabia fulani. Tuseme tabia ya uasherati. Sasa akiwa na tabia ya uasherati, huyu mtu huwa macho yake ndio ambayo inatumika kwenye ile tabia yake ya uasherati. Sasa akiona mama anapita, anaenda na msikoti na macho mpaka afike mwisho. Hawezi kuconcentrate kuenda kama kuna mama ama msichana anapita, atabidi amwescort. Anaweza akakosa na pikipiki na anaangalia tu mpaka apigwe honi pi ndio, oh, haya ndio aangalie sasa apishe. Bwana Yesu asifiwe. Si wapo watu wako namna hiyo? Jicho lina shida. Asifiwe Yesu. Jicho lina shida, akiona anachanganyikiwa. Mwenye utumwa wa uasherati huwa silaha zake ambazo alipigwa nazo na Ibilisi ni kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa macho. Kuna mwingine ana utumwa wa wizi. Akiona noti, hata kama alikuwa anatembea ana slow down, anaangalia, alafu anapiga macho kule kama haonekani na mtu, anapiga mahesabu. Yaani hawezi sema wacha ibaki. Ama hata afikirii inaweza kuwa nimetegwa, afikirii, anatatizika mpaka ataichukua. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ambayo huwezi kutoka nayo wewe umtumwa kwenye hiyo tabia. Ile ambayo ukifikia hapo tosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja Paulo alikuwa nacho, anamwomba Mungu na kufanya miujiza, lakini alikuwa na tabia moja, ni mtumwa. Kwa hiyo akitaka kufanya jema anajipata amefanya baya. Bwana Yesu asifiwe. Alisema ole wangu mimi, maana kila ninapotamani kufanya jema najipata nimetenda dhambi. Ni kwa sababu ya shina la dhambi alilokuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa alikuwa mtumwa kwa sababu ana shina la dhambi ndani yake. Sasa akitaka kufanya jema anafanya baya. Na ndio maana mpaka leo kuna watu wana utumwa wa maneno hayo. Maneno ambayo si mazuri, machafu. Haezi kuongea neno zuri, ataongea neno chafu. Na hawezi kutoka kwenye mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana kwake si shida, maana ni mtumwa wa hiyo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, umeelewa kuhusu utumwa? Na kila mwanadamu akose utumwa ambao kuna. Kuna utumwa wa tamaa, kuna tamaa na tamaa. Nafikiri nikisema hivyo unanielewa vizuri. Kuna ile tamaa na tamaa, tamaa ile na tamaa, ile tamaa ambayo ni kubwa zaidi, ile tamaa ya mtu kutotosheka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuwa na tamaa kali zaidi ya uwezo ama maumbile ya kiwanadamu. Amekuwa ni mtumwa kwa tamaa, anajaribu kujizuia lakini anashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine, nimesema naongea topic mbalimbali. Pointi nyingine, kuna pointi ambayo ilisemekana inasema kutotosheka, na kuongelea katika faida ya Kikristo kutotosheka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni wa pwani hapa? Kwao ni pwani coast. Maana hii point hii naona itawasaidia. Nyosheni mikono mnaona woga. Wa pwani ndio ni wengi, si ndio? Haya, wekeni mikono chini. Kutotosheka. Nataka nikufundishe kitu ambacho kinatatiza. Hapa siongei kiukabila hapa. Naongea kiroho, lakini nikibezi sana kufundisha watu wa pwani mfunguke macho. Lakini nawafundisha kama nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutotosheka. Unaona mtu anaitwa pwani na kitu kinaitwa starehe. Kwa pwani ndio ni kama sikukuu kwake. Mpwani anaweza akapata baraka kidogo hivi. Anaweza akatafuta Mungu wakati hana kabisa, ako zero. Wakati akipata ile level moja tu, ile spidi yake anashuka chini ya kutafuta Mungu, anaachana naye. Mnajua ni kwa sababu gani pwani hawapandi? Ni kwa sababu ya kwamba huwa wanatosheka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Najua hakuna imani nyingi hapo. Unapo anamtafuta Mungu wakati hana, ako zero. Lakini hawezi mtafuta Mungu wakati ako hata na one. Hawezi mtafuta Mungu. Akipata hiyo one ana relax. Anakuja mbio wakati ako zero. Usemwenza kumuuliza ni wewe. Na mimi mnanipata vile naongea tu. Mpwani anaweza akapata kazi kubwa vizuri. Hata weka mtu wa kwao mtu mmoja hapo. Akapata uongozi hapo, akafuta wale watu wa kwao hapo hapo. Akapata mshahara na kuna bibi akaenda akaongeza bibi wa pili. Tena haraka sana. Asifiwe Yesu. Akachukua loan akaenda akaoa, akalipia mahari bibi wa pili. Akachukua loni, akachukua mpango wa kando akaenda naye hotelini mpaka pesa zikaisha huko huko. Wapo. Asifiwe Yesu. Yaani anatosheka haraka na level 1. Kusema zako muulize ni wewe ama kwenu kuna mtu kama huyo? Na hii ndio maana inasababisha mpaka kiroho pia nacho wa pwani inakuwa si vile sana. Asifiwe Yesu. Ngoja niondoe microphone. Uulize swali hapa. Bwana asifiwe. Angalia wale mapastors powerful. Powerful pastors. Kama utapata mpwani mmoja ambaye anaogopwa hii Kenya nzima, pwani hata moja. Bwana asifiwe. Pwani akiinuka kidogo hivi anatosheka. Akiinuka kiroho hivi anakuja fumaniwa na mama wa kanisa. Bwana asifiwe. Nafungua mtu hapa. Akiinuka kiroho, akipanda akipanda akipanda, wingu likija, tasikia alishikwa na mama mmoja mshirika wake hapo kanisani. Huduma ndio imeenda hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mhubiri wa kwanza Kubwa aliyesikika Kenya nzima ni Mpwani, Bishop Mrima. Na ushawahi chunguza Bishop Mrima chenye alikuwa akifanya? Bwana Yesu asifiwe. Uliwahi kuchunguza Bishop Mrima venye alivyokuwa akitumika? Ngoja nikupatie funguo, utajua kwamba Mungu hureplace roho za manabii wake hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Bishop Mrima alikuwa akitumika kama mtumishi wa Mungu Ezekiel. Hivyo ndio alikuwa akitumika yeye. Anavunja madhabahu, kugonga ndoa na anafanya nini? Nyota. Hiyo ndio huduma ya Mrima alikuwa akifanya. Asifiwe Yesu. Kaulize babu yako atakwambia. Exactly Ezekiel ndivyo ilivyokuwa Bishop Mrima. Alipokufa, angalia roho hiyo hiyo imeinuka kwa Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hufanya replacement ya roho. Ndio maana Elia alipokufa, Elisha alichukua hiyo roho. Na Elisha alipokufa, kwenye New Testament watu wakamfananisha Yohana na Elia. Akasema roho ya Elia imeingia kwa huyu. Roho ya Elia ilikuja kwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kutotosheka huwa kuna waacha watu wengi wanabaki sufuri. Kwa sababu gani? Umeenda, Bwana, naomba unipatie muujiza. Umepata muujiza wa kazi. Umeenda kwenye level 1. Kazi kizungu inahesabiwa kama nini? Stepping stone. Asifiwe Yesu. Yaani ni hatua ya kupiga, ni kama ni chance ya kupiga nini? Hatua, stepping stone. Yaani ni nafasi ya kupiga nini? Hatua. Sasa mtu umepata kazi vizuri. Natulia, Bwana ashanitendea. Contract ya maombi inaisha. Asifiwe Yesu. Maombi haombi tena, Bwana ashanibariki. Hata kwa ibada hataenda huyo. Anatulia. Lakini siku akifutwa kazi, kanisani mbili. Ibada inaanza saa 11, saa 8 iko kanisani. Mimi nimeamua kumtumikia Bwana sasa. Sawa, karibu. Lakini pasa nina shida. Shida gani? Nimefutwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii? Wacha nikupe mfano. Umeomba Bwana akupe kazi, amekupa ile kazi, alafu vile umepata kazi umrudie tena Bwana, mwambie Bwana, ninakuomba uzidi kunipa neema nyingine nipanuke, badala ya kazi ya kuajiriwa nifungue kazi yangu nyingine na huko nimeajiriwa. Bwana akikutendea ufungue kazi yako nyingine na kule umeajiriwa. Wewe uko na kazi ngapi? Mbili. Ukifika kwenye kazi ya kujiajiri mwenyewe na kule umeajiriwa, umwambie Bwana, naomba unipe neema nipate kununua ploti nijenge, watu wapangishe hapo. Mungu akupe hiyo neema uweze kununua ploti ujenge, upangishe watu, alafu ghafla ufutwe kazi, utafilisika? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo kufikia level hizi tatu kunahitaji mtu abebe roho ya kutotosheka. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna matajiri mpaka leo wako viongozini serikalini, wana pesa hata akasema anakaa yuala mpaka wajukuu wanakula, lakini yumo akoradi auwe, lakini yumo. Wewe umepata kibarua kidogo tu unasusia tayari mambo ya Mungu, hauna Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia funguo kuanzia leo, kutotosheka kuna kuacha baki na umasikini. Asifiwe Yesu. Kuna kitu unapata hapo? Kutotosheka. Pointi ya kwanza nimekwambia utumwa, ya pili nakwambia kutotosheka, ya tatu narejelea neno hii laana. Kuna laana za kitaifa, kuna laana za kiukoo, na kuna laana mbalimbali za watu duniani. Tukianza na laana za mbalimbali watu duniani, unaweza ukaishi ukawa hauna laana ya ukoo inakutesa. Unaweza ukaishi ukawa hauna laana ya kitaifa inayokutesa, lakini kuna laana za watu mbalimbali duniani zinakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Niliombea msichana hapa. Alipolipuka, alilipuka mwanamume ambaye ameoa na bibi wawili na watoto wake. Akamuuliza unafanya nini? Akasema mimi huyu nilimtongoza nilale na yeye, akanikataa, na alikuwa ashakula pesa yangu. Sasa nikaamua hataolewa huyu hapa. Bwana asifiwe.
Umepata hiyo point? Alikuwa ameapproachiwa akakataa, lakini alikuwa amekula pesa ya yule mtu. Najua hutaki kumalizia maana najua uko hapo hapo. Wale wengine wanasema walikula fare. Wajua uko hapo hapo. Sasa huyu naye hana tofauti na yule mwenye amekula fare. Akaambiwa na wewe utaona utaolewa wewe. Akafungwa. Sasa akafunguliwa. Naongea kuhusu zile laana za watu mbalimbali ambazo unaweza ukazipata. Ndiposa juzi nikamwambia kwamba Yakobo alikuwa na nyota ambayo alichukua kwa babake Esau. Yeye na Esau walichukua ile nyota. Yakobo alikuwa na nyota, lakini haikuwa inastahili iwe yake ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Akafutwa na mamake, akachukua ile nyota, akakimbia akaenda. Jina lake lilienda sawasawa na kazi yake ya ujira. Aliajiriwa, aliteseka kuajiriwa kunufaisha Labani, na nyota yake haikufunguka. Alienda hivyo hivyo mpaka mwisho. Ilibidi arudi kule kwa ndugu yake, maana nyota ilikuwa ni Esau. Alipigana na mbingu akashinda akiwa anarudi kwao. Sasa alipo ambao umeshinda akabadilishwa jina akaitwa Israeli. Aliporudi kwa ndugu yake akaenda kusamehewa na ndugu yake, nyota ilifunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa si yake akaizuia, ikawa laana. Vile moyo wa Esau ulivyokuwa unaugua, ikafunga maisha ya Yakobo. Yaani hiyo laana ikafunga maisha ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna mahali unaopewa na unafikiria kuna mahali kuna mtu amekufunga katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ikafunga maisha yake. Alipoenda kusamehewa maisha yake ikafunguka. Ndiposa juzi nimwambia yule mtu, ikiwa ulilaaniwa na mama na mama alikufa, lakini mjomba yu hai, mfuate yule mjomba ukamwambia nisamehe, alafu uje nikuombee, hiyo inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Laana. Unaweza ukakwaza mtu ambaye si rika lako dunia hii, ukamkwaza kwa haki ya sio umemkwaza, usimwombe msamaha, akakutupia laana. Bwana Yesu asifiwe. Akakutamkia neno, na hilo neno, maneno ni roho. Maneno ni roho. Tunapoongea tunatupa roho. Ndio maana Yesu alisema maneno niliyoambia ni roho na ni uzima. Sasa maneno ni roho. Unaweza ukawa hauna amani ukatupiwa neno, amani ikaja. Unaweza ukawa una amani ukarushiwa neno, amani ikapotea ukakasirika. Maana maneno ni roho, roho. The same same mtu akikutupia neno ya kulani inakuja kama roho, lakini inafanya kazi katika laana kulingana na maneno yale ambayo ametaka. Kwa mfano, Elisha alisema kwamba panapo majira kesho masaa kama haya chakula kitauzwa kwa shekeli kwenye lango la Samaria. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akasemaje yule bwana? Akasema laiti Bwana angefungua madirisha mbinguni, hilo jambo lingewezekana. Elisha alimwambiaje? Utaona na utakula. Unaona hayo maneno? Utaona na utakula. Huyu bwana aliona kweli na macho, lakini hakula. Alilaaniwa ama alibarikiwa? Alilaaniwa. Hilo maana mpaka leo kuna laana za watu mbalimbali. Huyu alipata laana hii kwa nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu anatabiri akisema kutauzwa chakula kwenye lango la mzuri. Akasema hakuna. Akaambiwa nao utaona na utakula. Akalaaniwa na mtumishi wa Mungu. Unaweza ukalaaniwa mpaka na mtumishi wa Mungu. Laana. Asifiwe Yesu. Najua kuna swali unauliza, sasa pastor mimi nifanyeje? Wengine waliuliza juzi Jumatano hapa nikawajibu. Na wewe nao ukiwa na swali utaniuliza nikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua alilaani Jeriko. Wakati aliangusha ule ukuta wa Jeriko ambao tunasema ulizungukwa mara 7 ukaanguka. Ulipoanguka haki za wana wa Israeli zilipowaendea, Joshua alisema hakika laaniwa atakaye kujenga mji huu. Atasimamisha misingi ya malango yake ya kufiliwa na mtoto wa kwanza wa kiume na wa mwisho wa kiume. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza pale nafikiri 16 kama sikosea. Kuna mtu mmoja anaitwa Hieli. Akaja akajenga hapo. Akazaa watoto wake vizuri, akaishi. Ghafla firstborn akafa. Alipozika firstborn, ghafla yule wa mwisho wa kiume akafa. Sawa sawa na neno la nani? La Joshua.
Haikuishia hapo. Ghafla alivyoendelea kuishi, ule mji wote ukaanza kuharibika, maji yakawa machungu, mimea haizai, inazaa mapoza, watu wanakufa kabla wakati wao. Laana hiyo ilianza kule. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa inafanya kazi mpaka mji ukaharibika, mimea inazaa mapoza, ni kwamba haifikii malengo yake. Hii ni tafsiri moja ya kwamba mtu unapanga mpango, alafu umefika mahali kukaribia, alafu unakufa fui. Bwana Yesu asifiwe. Na wapo watu namna hiyo, umefikia mahali pako unasema nishawahi, ghafla inapotea. Hii ni kwamba hauzai, unazaa mapoza. Walipofikia mahali hapo wakasema hapana, imezidi. Wazee wa mji wakasema tumwendee nabii wa Mungu kwenye mji. Wakamwendea Elisha, wakaambiwa leteni chumvi kwenye chombo kipi. Wakampelekea, akaenda akauponya ule mji. Naongea kuhusu laana. Hii ilikuwa ni laana ambayo alikuwa ametamka nabii wa Mungu ya kwamba atakayejenga atafiliwa. Sasa ikazaana. Kwa hivyo inamaanisha nini? Laana huzaana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuja tukiwa pale kwenye kanisa pale. Akaja akaniambia, Pastor, mimi nina shida ya ulcers na sina kazi. Chanzo cha haya yote, niliwahi kumuona mchungaji hivi na dadangu mwenyewe mdogo wangu, nikamshika live hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipomshika live mwenyewe aliniona hivi live, ya kwamba nimemshika live na mdogo wangu ambaye ana ndoa yake lakini anaendelea na yeye. Nilipomuona yule pastor baadaye alijua mimi nitamtangaza, akanilaani. Ndiposa nikafutwa kazi na nikaanza haya magonjwa. Nikamwombea pale, magonjwa ikapotea na kazi akaenda akachukuliwa mande yake huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu aliona sikupenda kwake, aliona. Na kama aliona, si aliona kitu kisicho cha haki. Kama ni kusema, alikuwa anastahili kusema. Lakini mtumishi wa Mungu kwa sababu ana power akalani. Namaanisha nini? Kuna watu wanaweza kuwa wako na power, karama, namaanisha karama. Si mna watu paka leo wakiongea kitu kinashika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hata wengine wamefungwa na watu kama hao. Amekutamkia neno na linafanyika kweli, lakini ni la laana na inazaana. Huyu aliambiwa kwamba nitakuona wewe. Ikazaa kufutwa kazi, magonjwa ulcers, akabaki vile alivyo. Na mpaka leo kuna familia inaishi kwa laana fulani. Waliambiwa nitawaona kama wataendelea hao, nitaona kama mji huu utaondoka harusi hapa. Sasa imebaki msichana akipeleka mchumba, akienda anaenda kabisa arudi. Yule mchumba anaenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Niliongea kuhusu laana na sasa nakamilisha hilo neno kuhusu laana, ya kwamba laana nayo huishi na watu. Hizi ni laana za watu mbalimbali, na kuna laana za kitaifa na kuna laana za ukoo. Laana ya kitaifa ni niliwapatia mfano wa Sauli, aliongoza Israeli akaua Wagibeoni mpaka wachawi akawaua. Lile jambo lile lilimchukiza Mungu tena sana. Alipotoka kwa ufalme Sauli akaingia Daudi, watu walikuwa na njaa. Njaa tena kale, hawaelewi ni nini hiyo njaa. Kumbe ni matendo ambayo yalikuwa yamefanywa katika utawala wa Sauli. Alipoingia Daudi kama mfalme, njaa Israeli nzima. Daudi akamwendea Mungu akamwambia, Mungu, mbona tunateseka na njaa? Mungu akamwambia ni kwa sababu ya mikono ya Sauli aliwaua Wagibeoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kosa la mfalme lilisababisha njaa kwa wananchi. Na nilipata picha vizuri hapo. Kosa la mfalme, hii ndio unaona spirit ya leader inaweza ikatesa mwananchi wa chini huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Unaweza kuona mtu anateseka, kumbe anateseka kwa laana la kitaifa. Anateswa na laana ya kitaifa. Lakini Daudi alikuwa na hekima, akamlilia Mungu akamuuliza, je, nitafanyaje? Mungu akampatia suluhisho. Na kuna laana zingine ni za ukoo. Laana ya ukoo inaenda kizazi mpaka kizazi mpaka cha nne. Inaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akakulisha akakulea wewe.
Alafu baadaye akaja kukutupia maneno kama. Nafikiri hii ikupe kuelewa umuhimu wa Kristo, Yesu Kristo kuja, ilikuwa ni kuvunja hizi laana hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amegharamika kukulea, akikutupa laana inakushika. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia haikufanikiwa kimaisha, hiyo laana ya kutofanikiwa huwa inakuja kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Wote wanakuwa na maisha ya kustruggle, kung'ang'ana. Kung'ang'ana ni jambo dogo, lakini analifanya kung'ang'ana, maana ni laana wazazi walipitia katika mambo hayo hayo ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kuvunja laana. Na anasemaje? Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alifanywa laana ili sisi tusiwe chini ya laana. Kwa hivyo ukipewa kipawa cha wokovu, umepewa uwezo wa wewe kuwa mwana wa Mungu ili kuvunja nini? Laana. Kuokoka ni kupewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kama mtu mmoja jana aliniambia hapa, Pastor, hayo yote yananiongelesha, lakini mimi najua ukiokoka Yesu Kristo alimaliza kila kitu. Nikamwambia hiyo hafai, lakini tuende kwenye kitabu cha Yohana. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Lakini waliopokea walipewa uwezo wa kufanyika mwana. Kwa hivyo ukiokoka umepewa uwezo wa kufanyika. Sasa hii ni sawa na kusemaje? Kuzaliwa ni mpango wa Mungu, lakini kitambi ni bidii yako. Bwana Yesu asifiwe. Umenipata vizuri? Kitambi ni bidii yako na kukonda ni uvivu wako. Asifiwe Yesu. Ndivyo ilivyo, ukiokoka umepewa uwezo. Sasa kufanyika ni uchukue hatua ya kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona kuna wokovu mara mbili. Naongea pointi mbalimbali lakini nakusaidia. Kuna wokovu mara mbili. Wataka kuwajua? Ndio nimalizie na hapo. Kuna wokovu mara mbili. Yesu alisema hivi kuleta wazi wa wokovu hawa mara mbili. Alisema mimi ndimi jiwe, anayeanguka juu ya jiwe hili atavunjika vunjika, lakini litakayemwangukia atasagwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hapa kuna watu wawili, wa kuangukiwa na wa kuanguka juu ya jiwe. Wakristo mara ngapi? Haya, nakupatia mfano utaelewa vizuri hapa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Kwa mfano, mimi ni mwizi. Asifiwe Yesu. Alafu ni mwizi, niende nikaanguke juu ya jiwe nikikimbia, nivunjike mguu. Naweza kutibiwa ama siwezi kutibiwa? Si ndio tatibiwa mpaka nipone vizuri, mpaka niweze kukimbia. Naweza kurudi kuiba tena kama nimetibiwa. Nikitibiwa nikipona naweza nikarudi kuiba tena. Asifiwe Yesu. Haya, bado mimi ni mwizi. Alafu katika hali ya kwamba nimeiba nakimbia, nikaangukiwe na hilo jiwe nisagwe kabisa. Hapa kuna mtu kutibiwa? Si ni shepe ndio itaondoa hapa. Sasa yule mtu atengenezwe, aumbwe tena. Anayesagwa huumbwa tena. Huumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Anayeangukiwa na jiwe asagwe huumbwa, ndio awe chombo, ili awe mtu mpaka aumbwe. Lakini anayeanguka juu ya jiwe avunjike vunjike hutibiwa na akarudi vile vile alivyo. Hii ndio aina mbili ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuokoka ni kuvunjika. Kuanguka juu ya jiwe ndio kuokoka. Umevunjika ukasema hiyo injili acha niokoke. Ni hatua ya toba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishafikia hapo unahitajika hatua nyingine ya kuangukiwa usagwe ndio kukombolewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio maana aliyeanguka juu ya jiwe akavunjika vunjika, huyu atasengenya wenzake, huyu atarusha wenzake maneno, huyu ana kila aina udhaifu. Bwana asifiwe. Manunguniko hakosi, shida zote ako nazo hapo. Hao ukiwaona namna hiyo, watu hao walianguka juu ya mawe. Asifiwe Yesu. Uko karibu naye hapo. Walianguka juu ya mawe. Kutukana yatukana, choyo anacho, Ukienda nyumbani amepika mboga nzuri, ukifika hapo zachukuliwa zinafichwa. Haya, tulikuwa tunataka kuondoka hapa ili wewe uende zichukuliwe ziwekwe mezani wale walianguka juu ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Wako hivyo. Lakini aliyeangukiwa na jiwe ana hofu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uona vile wokovu ulivyo tofauti. Asifiwe Yesu. Siku moja nilitoka njiani nyumbani nikawa naenda kununua mboga usiku masaa moja hivi. Nilikutana na mbaba mmoja amejifunga kaleso. Mbaba mmoja amejifunga kaleso na livesti huko njiani. Naona jamaa laja vu. Akasema ngoja nimwangalie vizuri. Namwangalia vizuri, ni mzee wa kanisa. Akasema yeye. Mzee wa kanisa amejifunga leso na livesti njiani sokoni na kununua samaki waenda. Kama angalia, sema hawa ndio wale walioanguka juu ya mawe hao. Barabarani mzee wa kanisa, leso hizi leso na vesti waenda. Nilisema hawa ndio Yesu sema ni atakayeanguka juu ya jiwe atavunjika, ndio hawa. Walivunjika wakapona, bado wamebaki wakiwa wazima. Sasa hawana budi kutoka na leso wakaenda sokoni kununua samaki, maana walianguka juu ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo lakini anapiga jimu. Jimu. Wanaona wapi? Asifiwe Yesu. Haya, wanaona uende wapi? Muulize mwenzako kama ndio. Wanaona unapiga jimu uende wapi? Badala upige jimu ya kiroho ndio unainua chuma usababishe njaa hapo. Kila sima anakula sima kilo nzima. Maana Bwana Yesu asifiwe. Walioangukiwa na mawe hawa ni Wakristo ambao waliumbwa ni chombo. Yeye kwake mambo ya mbingu kwake ndo uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wako aina mbili. Nafikiri ninasaidia mtu katika hizi pointi mbalimbali. Kuna mwingine na swali. Kuna mwingine atakakuuliza swali hapa. Kuna mtu anataka kuuliza swali nimjibu hapo tumalize na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ulimwengu utazame kiroho. Siku zote kuna msemo wa wazungu wanasema safety first, si ndio? Huu msemo nyinyi tunausema hivi, lakini hamjui msemo ni mzuri kiroho kwa ajili ya maisha yako. Unamaanisha ya kwamba zingatia maisha yako ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako ni muhimu sana. Ikiwa utazingatia maisha yako kuyaona kuwa muhimu sana, Mungu atayathamini. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya mwisho, gharama. Hakuna kitu ambacho utakitafuta ama ambacho unakitaka leo ambacho utakipata bila kuhesabu gharama. No. Kila kitu unachokihitaji usipokigharamikia unakikosa. Hata huduma, hakuna siku utapewa huduma kubwa upate gharama ndogo. Hapana. Huduma kubwa, gharama kubwa. Huduma ndogo, gharama ndogo. Hivyo ndivyo ilivyo. Miujiza mikubwa, gharama kubwa. Yesu alisema na mengine yatendeki pasipo kufunga na kuomba. Alikuwa anamaanisha hayo mengine ni yale ambayo yamekuzidi ufahamu. Sasa hayo mpaka ugharamike. Kufunga na kuomba ndio yaje. Yaani hakuna kile kitu unachokihitaji ukipate bila gharama. Yesu alisema maneno hayo ya kwamba hakuna mtu ambaye alitaka kujenga nyumba asiyekaa chini akapiga mahesabu, hii nyumba nitaijengaje? Misumari, mbao, fundi, kibarua, mabati, yani bila kuhesabu gharama. Maana mtu kama huyo ataanza nyumba ile, alafu baadaye atashindwa na adui zake watacheka wakisema, angalia alianza nyumba imemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo gharama. Nimewahi kuwashuhudia kuna watu waliwahi enda nje hapa. Walienda nje. Yule mmoja tulipomwombea pale, nyota yake karudi kutoka kule nje, ikarudi. Alipofunguka macho, alipoenda kuona ile clip ya kwamba aliona vile ambavyo nyota yake ilichukuliwa na watu, alimfuata mama yake akamwambia, mama, nimeona ile clip, kumbe nyota yangu ilikuwa imeibwa, ndio maana nilikuwa na struggle siende nje. Hakika naenda kutolea sacrifice ya ulinzi kwenye hiyo nyota yangu. Alienda akakopa sacrifice, akaja akapatia mama, akamwambia mpatie mchungaji, naweka ulinzi kwenye hiyo safari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Aligharamika mpaka hiyo deni nimeilipa juzi, ndio alitumia akaniambia mlipe wale wa deni zangu kule, nikawalipa. Alipofanya hivyo kuweka ulinzi, si alisafiri? Aligharamika, lakini akapata kile anacho. Usiogope kugharamika kwa ajili ya kutafuta unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jinsi unavyogharamika, mbingu huona gharama zako, inaona gharama zako, na mwishowe inaamua jinsi alivyogharamika mtu huyu imetosha. Koti ya mbinguni inaamua. Yule mama alimfuata yule kadhi kila dakika, mama amefika, kongo kongo, nipatie haki yangu. Kila mara kwenye Biblia, kila mara anagongewa mlango. Mwisho alisema hakika mtu huyu naona atanichokesha daima, wacha nimpatie haki yake aondoke, asije akanikujia daima. Kile kilichomchokesha yule kadhi ni kugharamika kwa kufuatwa fatwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapata mara moja unasema nilienda jana, wewe ikashindikana, siendi tena. Huyu mama alienda safari na Yesu alikamilisha hiyo mfano akasema, na hivi ndivyo Mungu atakavyofanyia wale wanaomlilia Bwana usiku na mchana. Kuanzia leo sumbua mbingu mpaka ikupe kile ambacho unachokihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usichoke, gharamika kusumbua mbingu. Unaweza ukachukua time yako ukahesabu ikawa gharama. Wakati wako ni gharama. Umeacha yako yote, umeenda katika nyumba ya Mungu, umegharamika. Fare umetumia kutoka kule umetoka mpaka hapa ni aina ya gharama. Asifiwe Yesu. Umenipata hiyo pointi ya gharama? Umeacha kitanda kizuri, umekuja umelala kanisani kuombea ibada na kuombea mambo ya Mungu, ni aina ya gharama. Yale ambayo unayafanya leo huwa inakuja inalipuliwa, inakuja kuwa muujiza kwako kulingana na jinsi ambavyo umeyafanya, kama ni katika wema. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya ni kwa ajili ya Kristo Yesu, umehesabu gharama. Juzi Jumatano niliwaambia mimi niko na kitabu ambacho niliwahi kukishona kutoka 2002 nilipookoka mpaka leo. Hilo kitabu bado liko, nimelishona hapo, limejaa notes. Kila mahali kulipokuwa na semina nimefika. Kila mahali kuna semina nimefika. Hata kama ni mbali na gharamika naenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona huyu mwanangu amegharamika kwa ajili ya nini? Mungu huona unatafuta nini katika zile gharama zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema ngoja nimpe neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unahitaji usiogope kugharamika, maana gharama huwa haziendi mahali, hazipotei. Simama na miguu yako. Kama kuna mtu ana swali lolote ama jambo lolote, ni mujibu. Nimeongea pointi mbalimbali kama juzi Jumatano niliongea pointi mbalimbali hivyo na nikapata kuwajibu watu. Na ndio maana nikasema kwamba kwa sababu ya hii itabidi tutakuja nifanye ibada ya kuvunja laana. Huenda mzazi wako alipokufa kabla afya alisema, wanangu msiolewe ili ukae na hao watoto. Hasa firstborn akiwa ni msichana anaambiwa na babake kwamba usiolewe ukae na wenzako. Yule msichana unapata hayo maneno anakuja ana affect maisha yake ya kuolewa, haolewe na baki vile alivyo. Nishaombea watu wa aina hiyo. Na niko na dadangu mmoja wa baba wa mamangu mkubwa ako hivyo hivyo. Aliambiwa asiolewe, ako hivyo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Takuja tufanye ibada ya kuvunja laana. Laana. Nataka tuende mbele za Mungu. Ikiwa kuna utumwa wowote ambao umeweza kusimama katika maishani mwako, ikiwa kuna utumwa wowote ambao umesimama katika maishani mwako, Roho wa Mungu ni mzuri, huondoa watu katika utumwa. Nataka tuende mbele za Mungu. Nataka tumwabudu Mungu aliye hai.
Asante Mfalme. Unatawala, unatawala Yesu mbinguni, Bwana unatawala, unatawala Bwana, unatawala mbinguni, unatawala, unatawala Yesu, unatawala Bwana mbinguni, Yesu
Bwana